Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, vijana na familia zinazorandaranda na kuishi mtaani watapewa vitambulisho vya kitaifa ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu wa 2017. Taarifa zinaeleza kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani inapanga kuanzisha shughuli hii baadaye mwezi huu, na ili kufanikisha harakati, serikali itatumia mfumo maalum kuthibitisha uraia wa wakazi hawa mitaani kabla ya kuwakabidhi vitambulisho. Mchakato wenyewe umepangwa kuanzia eneo la Dandora la hapa Nairobi. Na ili kupata kuelewa umuhimu wa shughuli hii amejiunga nasi hapa studio diwani wa Dandora Area 1 Peter Wanyoike Gitau, kadhalika Clive Wanguthi ambaye anafanya kazi kwa karibu na wajumbe wa nyumba kumi eneo la Eastleigh na kuhusika na swala la vitambulisho kwa kuhamasisha vijana kusajiliwa. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo.
Asante.
Naam, tukianza na wewe diwani, taarifa hizi mmeshazipokea?
Taarifa tumezipokea.
Aha.
Ya kwanza kabisa kwa jina ni Wanyoike Peter.
Mhm.
Nawakilisha wodi ya Dandora. Nashukuru Mungu.
Mhm.
Taarifa tumezipata na ni jambo ambalo kwa miaka mingi limekuwa ni tatizo kwa watu ambao wanaishi mitaani, na pia kama vile unajua Dandora kuna sehemu ambayo Nairobi yote takataka inapelekwa, na pale kuna jamii takriban ya watu 3,000 ambapo wanaishi pale, na wengi wao hawana makwao, wengine hawajui walitoka wapi ama wazazi wao.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo inakuwa ni tatizo kupata stakabadhi, maana kuna stakabadhi ambazo zinahitajika ili mmoja awe wa kusajiliwa na kupewa kitambulisho.
Mhm. Mhm. Vitambulisho. Je, wameeleza watatumia mfumo gani hasa? Maana kama ulivyosema kuna changamoto hizo, kuna baadhi hawana wazazi ama hawajui asili yao.
Niseme ya kwamba kile serikali inafanya ama wahusika lazima ijumuike mmoja wa wale anajua wale watu. Lazima useme huyu mimi namjua, tumeishi na yeye ama nimemjua kwa miaka mingi, na kwa hivyo yale yote atakuwa wa kupata kitambulisho.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Naam, Clive, unahusika kwa karibu na shughuli za mfumo wa nyumba kumi na kuhamasisha vijana kwamba upo umuhimu wa kusajiliwa kupata kitambulisho cha kitaifa, manake ndicho ambacho kinaweza kukutambulisha katika shughuli yoyote ile ambayo unataka kufanya humu nchini, na moja ya shughuli zile ni kuweza kupiga kura. Je, vijana mnapohamasisha kule mitaani, kipi kinawafanya wawe wazito wa kwenda kuchukua vitambulisho?
Haswa sana vijana wengi wana uoga wa kukabiliana na maofisa wa serikali ama vituo vya serikali.
Naam. Mhm.
Wengi wanasema ya kwamba labda watamulikwa, na ndio unawapata ya kwamba lazima uwahimize kwa sana ili waweze kujitoa kwenda kufika katika vituo vya kujisajili.
Mhm.
Ndio, yes.
Mhm. Naam. Bwana Wanyoike, kuna hili swali la kwamba kuna vijana wengi ambao ni wa kutoka familia za kuishi barabarani na vijana hawa wanapatikana pia eneo la Dandora kama walivyoelezea awali. Je, kwa sasa hivi mna mfumo gani wa kuhakikisha kwamba hawa vijana wanatambuliwa na serikali ya ugatuzi?
Katika ugatuzi ambao tuko nao, tunatazamia ya kwamba juu hawa vijana ambao wanarandaranda mitaani, na kama vile nimesema katika eneo letu la Dandora, wengi wana familia na wanafanya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hatutawachukulia ni kama hawa wakuishi hapa jijini Nairobi.
Mhm.
Pale utakuta ya kwamba kijana amekuwa na ana familia. Kwa hivyo riziki yake yote kutafutia watoto wake ni pale katika eneo la Mukuru.
Mhm.
Kwa hivyo haswa kile tunaomba serikali yetu ni kuwatambua, na hata county government ione ya kwamba wale watu wanashughulikiwa vile inasemekana ya kwamba Mukuru itakuja kushughulikiwa.
Mhm.
Pia kama sisi ambao tunawakilisha tunaomba ya kwamba tuone serikali imewatambua na kuishi kama watu wengine.
Mhm. Naam. Clive, hili swala la vijana kusajiliwa kuwa wapiga kura, zoezi hili la kuwasajili watu kwa jumla wa Kenya kwa jumla kuwa wapiga kura limeshakamilika kwa mwaka huu kwa sasa inavyosema IEBC. Je, wakati shughuli ilikuwa inaendelea, vijana walijitokeza kwa wingi ama ni vipi?
Hisia yetu ilikuwa ni kwamba Watu wengi, vijana haswa, hawakuwa na motisha ya kwenda kujiandikisha.
Mhm. Kwa sababu gani?
Kwa wengi wanasema ya kwamba hawajaona matunda ya upigaji kura, hawajaona faida, hawana ajira, wamekaa na shida zao hazisikizwi. Kwa hivyo hawaoni sababu yoyote ya kwenda kujisajili kupiga kura. Wengi pia hawana vitambulisho. Hawana vitambulisho na imekuwa ni ngumu sana kwao kupata vitambulisho. Nashukuru mimi ya kwamba serikali sasa hii imeweka mikakati rahisi ya kwamba sisi watu wa nyumba kumi tunaweza watambua vijana ambao tunawajua mitaani wana shida ya vitambulisho, tuwapeleke katika vituo vya chifu wapate mabarua, kisha ile mikakati ianze na wanapata ID kwa haraka sahihi. Na pia ningependa sana kuwaambia vijana ya kwamba kama kwetu sisi Kamkunji kuna vitambulisho zaidi ya 30,000 ambazo zimelala hazijakuja kuchukuliwa. Tunashindwa ni za nani, na tunawahimiza sana vijana ambao walijisajili waende wachukue vitambulisho vyao.
Naam, kuna swala hili lingine la tatizo la ugaidi, tatizo la itikadi kali, na ni jambo ambalo linawagusa vijana kwa sababu wanahusika kwa njia moja ama nyingine, manake ndio walioko mitaani pale. Kama mjumbe wa nyumba kumi, mnapoendelea kujaribu kuwaelimisha wa vijana, msifuate hizi itikadi kali, fuateni maisha tofauti ili muweze kunufaika na juhudi za serikali za kuleta uwiano katika jamii. Mpaka sasa hivi vita hivi munaona vinafika wapi?
Unajua Thelma, sisi tunavyoonelea ni kwamba ugaidi na radicalization ina chanzo chake. Vijana hawatoki tu kuamka tu asubuhi na wakaamua kwamba sisi tunataka kuwa magaidi.
Naam.
Kuna changamoto ambazo zinawachangia. Na mojawapo ya changamoto ni kwamba ugumu wa kupata vitambulisho. Kijana anakosa ile tunaita identity. Kijana anaona ya kwamba yeye hakubaliki. Kwa hivyo inakuwa rahisi yeye kwake kushawishiwa na kuenda kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Lakini kijana akiwa leo na kitambulisho chake cha kitaifa, ana nafasi nzuri ya kupata ajira, ana nafasi nzuri ya kujitambulisha wakati anasimamishwa na askari. Na mi naonelea ya kwamba ni njia moja rahisi ya kutatua hii shida kubwa ambayo tuko nayo ya radicalization ya vijana hapa Kenya.
Na tatizo hili sio kwamba linatokea eneo la Kamkunji pekee, hata eneo la Dandora tatizo hili lipo.
Lipo.
Mnakabiliana nalo vipi?
Niseme ya kwamba hili ni janga na ni kwa kweli shida inatokea wakati unakuta ya kwamba vijana wako pale na hawana kazi. Wakikaa bila kazi ndio unaona wengine wanapotozwa juu pengine wataambiwa tufanye hivi na mtaweza kupata hiki. Kwa hivyo ni janga, na ningeomba serikali yetu iingilie kati vile imeingilia kuona ya kwamba kila kijana anajumuika kwa kujenga nchi na kupata riziki.
Na je, unadhani kwamba siasa zina mkono katika hali hii yote, wewe kama mwanasiasa? Naam.
Yeah, siasa inachangia, maana kama mradi huu wa NYS unaona ya kwamba kuna hapo mwanzoni ilikuwa ni mradi mzuri, lakini siasa imekuja imeingia ndani, wanasiasa wameingilia ya kwamba unakuta hata kazi ikifanyika unaona vile pesa zimeporwa na wanasiasa wanatajatajwa. Niseme huu mradi ungesaidia kama ungekuwa channeled kwa vijana na usimamiwe mzuri, ingesaidia sana. Kwa hivyo siasa pia Kenya yetu tukiamka kila asubuhi kuanzia Januari Disemba ni siasa. Hata mradi mzuri siasa inawekwa ndani, by the end of the day kila kitu kinaharibika.
Clive, nakuona una
Mimi nakubaliana na diwani hapa ya kwamba vijana wana akili sana na wanayaona mambo. Na tusisahau ya kwamba wale ambao wanaleta itikadi mbaya zile za kigaidi wanatumia narratives. Narratives zenyewe ziko modeled around ukweli ya kwamba mnasema ya kwamba angalieni serikali ambaye nyinyi mnatumainia, ndio hizi pesa zenyu zinaporwa. Pesa kama hizi zingekuwa zinatumika katika kujengea vijana ajira ama nafasi bora katika jamii, basi Hizi pesa nyinyi mngeinuka vijana, lakini angalieni hii serikali inafaa kupi. Na itikadi kama hizi zinawaingia vijana. Na mimi ningesema ya kwamba njia moja nzuri sana ya kupigana na ugaidi ni kunyorosha system zetu katika nchi.
Ugaidi.
Kukua ya kwamba tuko na uwazi wa maneno katika njia ambaye serikali inahudumia watu. Basi tukiwa hivyo utapata ya kwamba ambaye anafaa kuandikwa kazi ndio ataandikwa. Hakuna mambo ya hongo ama nini. Kama fedha zimetengewa kikundi fulani zitawafikia watu wenye katika hicho kikundi. Lakini sasa unapata ya kwamba ni kujuana, wewe unamjua nani ama uko na connection gani, na inaleta shida. Inaleta shida kubwa.
Na Bwana Wanyoike, kuna swala hili kwamba wakati hii shughuli ilikuwa inaendelea kuhamasisha vijana kusajiliwa kuwa wapiga kura, kuna wengi walionekana ni kama ambaye wanajaribu kuwashawishi wale vijana kwa sababu wanaona pale nitanufaika kama mwanasiasa, sio kwamba yule kijana atapata faida. Mulionaje?
Iko hivyo na wengi wamefanya hivyo. Ndio sababu unaona ya kwamba siasa by the end of the day, na niseme ya kwamba raia wetu kuna kitu wamekosa ambayo ni civic education, ya kwamba mimi nikiwa kiongozi mbaya, pengine hata pahali nawakilisha watu hawanitabui ama sijafanya kazi ambayo itaridhisha wananchi. Utaona ya kwamba yule mwanasiasa atafanya juu chini wakati kama huu, aone ya kwamba unajua siasa ni namba, atafanya juu chini, atoe watu mbali, alete awasajilishe, ili wakati ule ukifika pia apate nafasi aendelee kugandamisha wananchi.
Naam, Clive, vipi mnajitahidi kutoa elimu ya kiraia?
Civic education pande wa serikali hakuna jambo limefanyika. Lakini sisi wenyewe kama jamii tuna mikakati mitaani ambaye tunafanya ili kuwahamasisha vijana. Lakini tunategemea pia usaidizi kutoka katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Lazima wakati unawaita vijana siku hizi kuna hii kitu inaitwa mileage. Hauwezi waita vijana tu katika forum ya kuwaelimisha hata kama wana faida katika ile elimu bila kuwaambia kwamba baada ya kutoka hapa labda utapata nauli ya kurudi nyumbani. So mimi mwenyewe ni trainer wa mambo ya devolution na mambo ya governance katika jamii yangu ya Kamukunji. Na tuna host forums kutokana na shirika lisilokuwa la kiserikali inaitwa Kenya Tuna Uwezo. So wanatu finance hiyo forums za watu kama 100 na wanaleta kitu kama lunch na breakfast na vijana wanapata kitu kidogo. Tunaweza kuwafundisha vijana njia ya kukabili mambo ya uraia, mambo ya kupiga kura, wasishawishiwe vibaya, wasidanganywe na wachague viongozi based on issues and principles rather than ile kungojea kitu kidogo. Na naona ni kama jamii yangu Kamukunji haswa ni kama wameinuka kidogo. Watu wana uwazi, na tukiangalia hata katika community social media forums tunapata ya kwamba mchango wa raia saa hii umeanza kuwa ni mchango ambao umeelimika, ambao umetoka katika sehemu ya kufahamu, si sehemu ya ignorance.
Naam.
Ya, na tunafurahia. Tunafurahia.
Naam. Bwana Wanyoike, mnahusika na shughuli ya kutunga sheria na kuhakikisha kwamba zinafuata katika nyanda ya kaunti, katika jukwaa la kaunti. Je, mnapokaa kwenye vikao, mnajaribu kulizungumzia swala kwamba kupata kitambulisho ni kitu kigumu sana, manake zile hati unazoulizwa kabla usajiliwe ni hati zingine ambazo huwezi kupata, naomba ulete kitambulisho ama hati ya kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa cha pengine nyanyako ama babu yako, kinakuwa ni kitu kigumu kukipata kwa kweli.
Ni kweli hata kama mimi niko katika bunge la county na hii shughuli ya vitambulisho na nini, it's not devolved to, lakini kwenye county, lakini tuna sauti pia na tunajaribu juu pia ni kuteta, tumeteta na tumepiga kelele ya kwamba kuna watu wetu kule mashinani ambapo unakuta ya kwamba wako na hii changamoto, Mtu aliachwa na mama na baba akiwa mtoto.
Kwenye kaunti, lakini bado mna sauti.
Kwa hivyo kwenda kumuitisha kitambulisho ya mama na baba na babu pengine haitapatikana. Kwa hivyo nashukuru serikali vile president wetu amesema ya kwamba hizi bureaucracy zote ziwekwe kando kidogo, bora kuwe na mdhamini, ambapo mimi kama kiongozi nitasema ya kwamba ndio huyu kijana namjua, kwa hivyo ana haki ya kupata kitambulisho na tunasaidiana. Yeah.
Naam. Vipi machifu wanasaidia katika shughuli yote hii?
Kwanza mimi ningetaka kwanza nichangie ambayo pia diwani amechangia.
Sasa. Naam.
Unajua rais ametangaza ya kwamba mtu hafai kuulizwa anymore mahali ametoka. ID ni mahali wewe unaishi. Lakini wakati tunawapeleka hawa watu katika vituo vya usajili, unapata kuambiwa ya kwamba ati hiyo ni siasa. Kwa hivyo sisi tungependelea kwamba pia kutoka kwa rais kukuwe na official communication ambayo itahakikisha kwamba maneno yake kama rais yalikuwa ya ukweli. Ndio pia watu waweze kupata vitambulisho. Jambo lingine ambalo pia ningependa kuguzia Thelma ni kwamba kuna hizi mobile registration clinics ambaye kama viongozi unaweza kwenda uwasiliane na watu wa registration na uwalete katika vituo katika mashinani. Kama vile sisi Kamukunji, MP wetu Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi ameweza kufanya mobilization kama hiyo katika kijiji cha Kiambio na watu walisajiliwa zaidi ya 300 kwa siku moja. Hata ile namba ilizidi mpaka wale watu hawakuweza kufanya hiyo kazi kwa siku hiyo. Na pia shughuli kama hii ya usajili wa vijana wa mitaani wale tunaita street children inatoka Dandora, next inakuja pale Kamkunji. Na hizi ni efforts ambaye viongozi wakijitolea itaweza kusaidia vijana. Na mimi sisemi ya kwamba ati kwamba ni ubinafsi mwanasiasa kuweza kujitolea kwenda kuandikisha watu wa ID. Hii mimi naona ni barabara ambayo inafuatana ya kwamba siasa lazima iwe. Siasa inawasaidia wananchi katika maendeleo. Na mwanasiasa lazima awe na pia yeye anatafuta kazi yake. Kwa hivyo ni symbiotic relationship. Na mimi nasema ningewahimiza viongozi wajitolee, waende katika headquarters za registrar's office na waweze kuwaomba walete mobile registration clinics wapi? Mitaani kule, ili vijana waweze kujiandikisha zaidi.
Mitaani.
Kwa swali lako sasa, machifu wanasaidia sana wakiambatana na wazee wa nyumba kumi ya kwamba hii ni identification process.
Naam.
Wewe kama mzee wa nyumba kumi unawajua wale wanaokaa katika area yako.
Eneo lako.
Kwa hivyo wewe unaweza kuwachukua wapeleke kwa chifu, waambie chifu, huyu kijana namjua, ameishi katika mtaa huu kutoka utotoni, ameenda shule fulani na nawajua wazazi wake. Na hata kama amekosa karatasi moja ama mbili, bwana chifu basi ataweza kumwandikia barua, na kama kuna haja, kuna pia vetting process ambaye pia inaanzia pale mashinani na vetting committee ambayo imetungwa na watu wanatoka katika areas eneo lile lile.
Eneo lile.
Kwa hivyo ni process ambayo imejengwa vizuri, lakini bado ina ugumu ugumu. Tunaomba itakuwa nzuri baadaye.
Baadaye.
Ndio.
Wamewapa tarehe?
Dhalma,
Itaanza lini shughuli? Wamewapa tarehe?
shughuli hata ndio nilikuwa nataka Dhalma
Kusema.
Inaanza leo.
kwanza niseme ya kwamba katika eneo la Dandora Embakasi North tuko pale katika Kenyago Police Station. Hapo nafikiria shughuli saa hii imeanza, ilikuwa ianze saa 2 mpaka 6. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani huna kitambulisho, umepitisha miaka, nenda pale na utapata kitambulisho. Yeah.
Pia mimi ningesema jambo.
Naam. Naam.
Na Kamkunji, wakati the same activity itakuja Kamkunji, itafanywa pale katika eneo la Pumwani Majengo, kwa kuwa pale kuna vijana wengi kama hao.
Aha. Naam.
Na niseme pia ya kwamba hii shughuli, ingawaje serikali safari hii imeifanya kwa mpangilio, lakini ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea. Vijana wa mitaani, street children, wamekuwa wakichukuliwa through effort za community leaders na wanapelekwa pale Kabete, wanapimwa meno na wanakuja wanapata vitambulisho. Na kwa hakika hawa vijana wasidharauliwe. Hawa vijana si watu wa kukaa ovyo ovyo, sio vijana watu wametupa mbao vile watu wanasema. Hawa vijana wanafanya kazi. Hawa vijana Ni watu wenye kujishughulisha na ni vijana ambao wakipatiwa vitambulisho watakuwa basi watu bora katika jamii.
Naam.
Ndio.
Shukran sana. Ni Clive Anguthi. Clive Anguthi ni mjumbe wa nyumba kumi katika eneo la Kamkunji. Kadhalika alijiunga nasi Wanyoike Peter, yeye ni diwani kutoka Dandora Area 1 hapa hapa jijini Nairobi. Kama ulivyosikia, shughuli yenyewe ya kuwapa vitambulisho familia na watoto wa jamii zinazoishi mitaani, wanaorandaranda mitaani, shughuli yenyewe inaanza leo kule Dandora. Walioko pale wanaohusika, tafadhali fikeni kwenye afisi zile ili muweze kujipatia vitambulisho. Kumbuka ni sehemu ya kwanza ya safari ndefu ya kutaka kusajiliwa kuwa mpiga kura, kadhalika kuweza kupata na kuvuna matunda ya serikali na juhudi za ugatuzi. Shukran sana. Ni hayo tu katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.